Kiroho. Andika kichwa cha somo kinasema mapinduzi ya kiroho. Biblia inasema kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 na mstari wa 6. Biblia inasema nao walipowakosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Biblia inasema kipindi kile Wayahudi walikuwa wanakataa injili ya Yesu Kristo, lakini uamsho ulitokea. Sasa hapa ni Tesalonike, kuna watu walikuwa wametoka Apolo, mitume wanahubiri injili huku na huku. Waliposikia wale wanakuja Tesalonike, wakasema wale waliopindua ulimwengu huko. Biblia inasema kwenye sinagogi la Wayahudi watu wakaokolewa. Walikuwa wameshika mila za Kiyahudi lakini sio za Kristo. Walikuwa hawajalishika neno la Kristo na hawajamjua Yesu Kristo. Lakini hapa anasema wale watu walioupindua ulimwengu wamefika na huku nako. Jamani, naomba nikwambie, kuna watu waliitwa watu walioupindua ulimwengu. Na wacha nikwambie, watu walioupindua ulimwengu tunawahitaji leo. Kule enzi zile za mitume waliitwa watu waliopindua ulimwengu, lakini enzi za ulimwengu huu uliopinduka, hebu uangalie ulimwengu wa sasa hivi wa siku za mwisho. Huu ulimwengu umekwisha kupinduka, mambo yanaenda kinyume. Mwanamke anaitwa mwanaume leo na mwanaume anaitwa mwanamke. Huko sio kupindua mambo. Sasa ulimwengu huu uliopinduka uko juu chini, unahitaji watu waliomaanisha kwa Yesu Kristo wapate kuupindua ulimwengu ambao umeshapinduka. Na huu ulimwengu uliokwisha kupinduka hauwezi kupinduliwa bila wewe kuanza kupindua maisha yako kwanza. Ndio utaweza kuupindua ulimwengu. Kwa sababu ulimwengu umejaa maarifa, ulimwengu umejaa dhambi, hapo ulimwengu umejaa utajiri. Bila kuwa na Yesu wa kweli, achana na Yesu wa mchongo, mtu wa Mungu. Yesu wa kweli ndani yako utaweza kupindua ulimwengu ambao tayari umekwisha kupinduka. Na kwa nini mapinduzi? Mapinduzi ni mabadiliko chanya. Lazima kanisa la Mungu tuambiane ukweli. Tunahitaji kubadilika. Tusitembee na Yesu the way tunavyotembea naye. Tunahitaji kufanya maamuzi magumu. By the way, ukisikia mapinduzi yamefanyika mahali, ujue vita ilifanyika. Na lazima tufanye vita kinyume na kila aina ya muonekano wa kiulimwengu ili tuweze kumpeleka Kristo katika ulimwengu. Watu wa Mungu, Yesu Kristo, yani ulimwengu wa sasa hivi hauhitaji watu wajanja, unahitaji watu wenye hekima ya kimungu kuufikia. Wapi sasa tunakopindua? Nitafundisha habari ya hatua tatu. Tunaokolewa, tumempokea Yesu kama nilivyowaambia, ile ni hatua ya kwanza. Umeokolewa kutoka kwenye nini? Dhambi. Umeokolewa kutoka kwenye nini? Mauti. Umeokolewa kutoka kwenye giza, si ndio? Tukaja tukawekwa huko kwenye nuru. Na tukatoka kwenye mauti tukaingia na uzimani. Biblia inasema tumevuka kutoka kwenye mauti tumeingia wapi? Uzimani. Sasa mtu aliyezaliwa mara ya pili ni mtu ambaye tayari ameshatoka kwenye giza, tayari amekwisha kutoka kwenye mauti, tayari amekwisha kutoka kwenye kila aina ya ulimwengu ulivyokuwa umemshikilia. Yesu akamwokoa, ndio mtu akawa ameokolewa. Jambo la pili, unahitaji sasa kufanya mapinduzi ya nafsi. Hayo ni mapinduzi ya kwanza, kuokoka. Lakini kuokoka hakutoshi. Lazima uje kushughulika na nafsi yako. Hii nafsi ndio unaifundisha. Biblia inasema nguvu za Mungu zina uwezo hata kushusha fikra na kila wazo lisilomtii Kristo. Lazima ujue kuifundisha nafsi yako imwelewe Kristo.
Amena.
Lazima ujue. Na ndio maana mtu aliyeokolewa hapa kabla hajafanya mchakato wa nafsi, hivi unajua huyu mtu akifa anaweza asione mbingu?
Tusijifariji. Biblia inasema hukumu itaanzia kwenye nyumba ya Mungu. Sisi tunahukumiwa vipi kama tumeokolewa? Hey, Yesu anasema mtawajua kwa matunda yao, na kwa matunda yao mtawajua. Mimi wanga sitishikangi na mtu ambaye eti anafanya miujiza, eti anashusha moto kutoka mbinguni. Shusha moto kutoka mbinguni, baada hapo nataka kuona tabia ya kimungu kwenye maisha yako. Toa mapepo vile unavyoweza. Wacha nikwambie, unajua mtu leo akiokoka leo anaweza akamtoa mtu pepo leo. Mimi nilianza kutoa pepo nikiwa mchanga kabisa wa kiroho, simjui Mungu, vipawa vikaibuka vya Roho Mtakatifu. Vipawa vya Roho Mtakatifu sio kigezo kwamba huyu mtu amekomaa katika Bwana, wala sio kigezo. Tabia ya kimungu ndio kigezo kwamba huyu mtu anamjua Mungu, kwa sababu huwezi kusema unamjua Mungu usiyemfanania kitabia. Ndio maana leo kanisa la leo tunachanganyikiwa na miujiza. Ukisikia miujiza huku kuna nabii, ukisikia huku kuna mtume, unachanganyikiwa huku na huku. Lakini Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msifurahie kwa sababu mapepo yanawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Furahi. Mtumishi wa Mungu Vedastus anamjua mamangu Mama Yesu. Wakati ndo vipawa vinafanya kazi. Nikisimama nikifanya hivi mkono watu wote wanaenda. Nikifanya hivi watu wote wanarudi. Nikifanya hivi, sikia nikwambie. Aliniita akaniambia, Juliana, mjue Mungu. Nikaanza kumwona, huyu mama mbona ananiambia hivi? Mimi natakiwa kushangiliwa na vipawa. Natakiwa kuambiwa wewe una nguvu za kimungu. Eti pepo anakuambia naona moto, naona moto. Ndio unajisikia wewe ndio mbabe wa kiroho. Wewe unaweza ukaachwa na Yesu wewe. Unaachwa na Yesu hivi hivi unajiona. Kwa sababu sio wenye vipawa watakaomuona Mungu, bali wenye moyo safi. Jesus. Hebu sema Yesu. Sema Yesu. My God. Sikia nikwambie, usitishwe na huu ulimwengu na mbwembwe tunazoziona leo mpaka kwenye mitandao. Mimi nakwambia shusha moto, shusha maji, simamisha jua, simamisha mwezi. Baada ya hapo nataka kumuona Kristo kwenye maisha yako. Kwa sababu hata vipawa hata mimi vinaweza vikamanifest, lakini ikawa siko vizuri na Mungu. Kwa hiyo mtu akiokolewa, sikia nikwambie, usibaki hapo. Lazima ufanye mapinduzi ya pili. Nikisema mapinduzi, fanya maamuzi kwa habari ya nafsi yako, imjue Kristo kwa kusoma neno la Mungu na kwa kuomba. Usiache neno, tembea na miguu miwili. Neno, maombi. Maombi, neno. Na acha nikwambie habari ya mtu anasema maombi na neno kama vile anatofautisha. Sikia nikwambie, mtu mwenye neno ni mtu muombaji. Lakini unajua mtu muombaji anaweza akawa hana neno. Wewe nena kwa lugha hapa mpaka sijui vitu gani vipeperuke. Mimi nakuangalia, nataka kusikia neno la Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu kitakachokubadilisha nafsi, kinachoshusha fikra na kinachoshusha ngome ni neno la Mungu peke yake.